Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, support the channel. Kitu nakuletea ni kitu moto hapa. Kuna katuni ambao nimechorwa hapa. Inasema, hey, what do we do to fix this cooking oil scandal? Ehe, hapo ni unaona Ruto na Moses Kuria. Moses Kuria anasema, hey, what do we do? Nani Ruto anauliza, what do we do to fix this cooking oil scandal? Moses Kuria anasema, I will insult nation media and that will divide attention for the real issue. Kenya are very gullible. Okay, alafu anasema nini? Britain ideas. Anasema ni idea mzuri. So kuna hii scandal ambayo Nation waliongea, kuna hii scandal ambayo mamedia wanaongea, scandal ambayo wanafanyika hii ya oil. Kuna scandal nasikia imefanyika huko kwa ofisi yao ya oil. So wanataka vile wanaweza ficha hii scandal na nimeshatoka. Sasa kitu imeshafika kwa media, sasa utaficha aje? Document iko kwa public demand, utaficha aje? Hata kama umewatukana, hata kama umefunga, already imeshafika, nitawachomea. So kitu scandal iko, scandal imeshatendeka. So wanataka ku divert attention ya watu, watu waongee, ah, Moses Kuria alitukana watu wa media. Moses Kuria alitukana watu wa media, hiyo itakuwa tu leo na kesho peke yake. Alafu the next watu wataongea hii scandal, lazima waongee. Unajua hii serikali watu wengi wana monitor sana hata kuliko serikali ya Uhuru. Serikali hii yenyu na monitor kwa sababu gani? Kulingana vile nyinyi ulikuwa naongea, kulingana nini vile nyinyi ulikuwa nasema, ndio maana hii serikali watu na monitor. Ndio maana serikali hata ukifanya kitu kidogo, kitu kidogo tu ikitendeka watu wamesanika, kitu kidogo tu ikifanyika watu wasasema, kitu kidogo tu kitendeka watu wasaguruma. Kwa sababu gani? Maneno ambao uliwaambia watu, promise ambao ulipea watu, mpaka watu wamekuweka wewe ni liars, mtukufu liars, alafu na bado unaendelea kudanganya mpaka leo unadanganya. Kila siku ukiamuka ni promise unapea watu, promise after promise after promise. Kwani sijui bado unatutongoza, sijui umeona kama sisi ni watoto wako, sijui umeona kama sisi ni mabibi zako, sijui umeona kama sisi na kina nani. Na wale ambao wanakufuata wanakufuata tu. Ufala iko Kenya hii ni nyingi sana, ni nyingi sana, lakini time itafika, wakati itafika, ujinga itaisha, wakati itafika, heshima itadumu.